Hello, habari, naitwa Warda, karibu katika channel yangu na leo nitapenda kushare nanyi upishi wa keki ya avocado. Unachotakiwa kufuata ni maelekezo na uwe na mahitaji yote yanayohitajika. Cha kwanza kabisa unachotakiwa kufanya ni kuchukua maparachichi yako mawili na kuyakata vipande vidogo vidogo kama unavyoona hapo. La kwanza tayari liko kwenye bakuli na hilo ni la pili. Kwa utachukua tu ya saizi ya kati kama hayo, na baada ya hapo utaweka katika bakuli au chombo chako cha kusagia pamoja na maziwa nusu glasi na sukari gramu 125 na kusaga kwa pamoja. Na utasaga mpaka vilainike kabisa, maparachichi yote yawe yamesagika vizuri. Na ukishaona yamesagika vizuri, utaweka vijiko vitatu vya pure vegetable oil. Ndio napenda kutengenezea keki ya parachichi mafuta haya. Kwa hiyo utaweka vijiko vitatu kama unavyoona na mayai matatu pia utaweka kwenye mchanganyiko wako. Na baada ya hapo utaweka kijiko kimoja cha vanilla extract na utaendelea kuchanganya mchanganyiko wako ili uweze kuchanganyikana vizuri. Na ukishaona mchanganyiko wako umechanganyikana vizuri, utaweka unga wa ngano gramu 25 pamoja na baking powder kijiko kimoja na kuendelea kuchanganya mchanganyiko wako mpaka vichanganyikane kabisa. Na baada ya hapo napenda kuweka zabibu za kukausha kwenye keki hii, inakuwa nzuri zaidi. Na baada ya hapo utachanganya, na ikiwa tayari utapaka siagi chombo chako cha kuokea kama unavyoona. Na utaweka mchanganyiko wako kwenye chombo chako ambacho umekiandaa cha kuokea, huku umepreheat oven lako mpaka 180 centigrade. Na keki utaioka kwa muda wa dakika 45 au zaidi. Na wakati tunasubiri keki yetu iive, tutatengeneza frosting kwa kutumia ndizi, lemon juice kijiko kimoja pamoja na rangi ya njano kijiko kimoja. Kwa hiyo utaisaga kama unavyoona hapo, na baada ya hapo utaiweka kwenye kibakuli pembeni, tukisubiri keki yetu itoke kwenye oven. Na huo ndio muonekano wa keki yetu iko tayari. Utaicheki kwa kutumia kijiti kama unavyoona. Kama kijiti chako kitatoka kikavu kama hivyo, basi keki yako iko tayari. Na kama itatoka bado iko wet, rudisha iendelee kujiiva mpaka itakapoiva zaidi. Na hapo utaichana juu mistari kama unavyoona. Baada ya hapo utamwagia hiyo frosting ambayo tumeiandaa ya ndizi. Utaisambaza kwenye keki yako kwa juu kama unavyoona. Nimechana hivyo ili iweze kuingia zaidi kwa ndani. Kwa hiyo utaisambaza, na baada ya hapo utaichukua utairudisha kwenye oven kwa dakika 5. Na huo ndio muonekano baada ya kuitoa tena kwenye oven. Kwa hiyo utasubiri ipoe ili uweze kuikata. Na baada ya hapo ikishapoa, utaikata na kuenjoy keki yako. Utatumia kinywaji chochote kuenjoy, kama ni kahawa, kama ni chai, kama ni juisi, kama ni maji, ni mapendekezo yako. Kwa hiyo, na kama utapendelea pia kuongeza kitu chochote kwa ajili ya kuilia keki yako, kama syrup yoyote, kama hapo mimi na strawberry syrup, ni pia ni mapendekezo na pia inakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo huo ndio mwisho pia wa upishi wetu wa leo. Kama utakuwa na swali lolote, usisite kuniuliza kwenye comment section na mimi nitakujibu. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare kwa marafiki zako ili tuweze kujifunza wengi. I'll see you next time inshallah.
Bye bye, muwe na siku njema. Bye.